Mtu na pesa, hakuna mwanadamu asijua maana ya pesa. Hata mwanangu Tunda hii leo anajua pesa tangu ana miezi 9, maana kila kukicha na cheki inavyonitesa. Babake nateseka mchana kutwa pirika na usiku nipata shika, naota ndoto za pesa mpaka na weweseka, mara natupa shuka nashtuka, naota Sugu ananiita kwa nguvu akilalamika, nauliza vipi Sugu anazidi kulalamika, na waka mchizi anasikitika, mziki bongo haulipi mwanangu, mimi nang'atuka, du mimi nashtuka, mwili unatetemeka, miguu inakosa nguvu, nahisi kama naanguka, kwa vile bila Sugu hapa nilipo singefika, na kama ningefika ngebidi nsubiri miaka. Nikashindwa kumjibu zaidi ya kusema swadakta. Tatizo mapromota na maradio presenter wachache sasa wanafuata fani wanaiboronga top 10 za kupanga, yani hawajali ubora watakazo ndizo wanapiga nyimbo za ujinga ujinga, ndo kila muda wanatwanga bila kujali ujumbe, limadi umekata panga, na kama hauna kitu basi utakoma kuringa. Ili mimi nalipinga, japo kwangu afadhali. Vipi wasanii wachanga mbele wataweza songa? Thubutu kama mwendo ndo huu milele watasimama, kama watasimama basi na rap itazama. Yote sababu ya pesa, wazimu, pesa haina nidhamu, lo wala pesa so haramu, achinjwe binadamu na pesa ipakazwe damu. Watu wataifuta kisha wataitumia, watanunulia misafu na Biblia na waumini wataipokea tu.
Watu nazo pesa, watu nazo pesa, wewe zinakutesa, mimi zinanitesa pesa. Watu nazo pesa, watu nazo pesa, wewe zinakutesa, mimi zinanitesa pesa.
Kweli pesa ni tamu sana, ni tamu kwa kila namna. Kijana kikamata madingi watamwita bwana, dinge kikamata naonekana ni kijana. Mimi nakumbuka mwaka jana nilipokuwa na dem kipenzi cha moyo wangu, kumbe kuna mdingi ni sawa na babu yangu, na yeye anamtaka. Siku kwa siku ikafika, mimi nikijamini mtoto kwangu ndo amefika. Nachosubiri mwaka mambo yawe safi, nweke ndani ni mdhibiti. Kumbe yule mdingi kenda fronti, kenda kwa wazazi wake kamwaga sana manoti, wote wakanisaliti wazazi na mpaka binti, japokuwa walijua na mpango wa kumoa na barua nilishatoa. Na kwanza mimi sikujua mdingi alomwaga pocha hapa nchini ana kazi gani, hivyo nilipania kumfikisha mahakamani. Siku nilipojua ilibidi nijifanye bwege, ningeenda mahakamani wangenigeuka wanifunge. Kumbe mdingi mbunge, badala kutetea na tutesa tu wanyonge, kaninyang'anya tonge mdomoni kwa posho fululizo nazopata kwa bungeni. Sina roho ya kwa nini na nyinyi wabunge hapa nchini, na wala sina wivu, bado najipa moyo.
Watu nazo pesa, watu nazo pesa, wewe zinakutesa, mimi zinanitesa